Hakuna ugonjwa wa sukari. Labda mtanishangaa au mtu utashangaa, hakuna ugonjwa wa sukari. Yaani ikiwa ni umakini tu kutoka kwa dada Evaline. Dada Evaline ameongea vitu vizuri sana kuhusu habari ya sukari na complications za sukari, kwa maana ya kwamba umakini ndio unaotakiwa na lazima ujue kwamba hichi unachokifanya unafanya kwa ajili ya mimi, yani unafanya kwa ajili ya mwili wako, sio unafanya kwa ajili ya mtu. Na ndo maana hayapi nafasi hayo maneno ya nje, bwana, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kila mtu anamshangaa na anatamani awe kama yeye. Sasa basi, kitu cha kufanya ni umakini, yani kubwa ni hilo, umakini na kuamua. Ukitaka kuumwa sukari utaumwa, lakini yani nikiwa na maana kwamba hakuna ugonjwa wa kisukari, yani ugonjwa wa sukari upo endapo hutayafanya hayo ambayo ni mepesi tu. Na kuna bwana mmoja amepita hapo amesema kwamba woga ule, ile hofu ile ni shida. Kwa hiyo cha kufanya ni kuyazingatia haya, kupata virutubisho, kupata maelekezo ya group. Watu wengi walikuwa wapi, walikuwa wapi, wakija humu Revival matokeo yao yanakuwa mazuri muda mfupi sana, na wanapata nafuu na sukari zao zinashuka na mambo mengi yanagundulika hapa.
Ndio,
Tumeshaona mambo mengi, tumeshuhudia mambo mengi sana.
nakula kitu, pia nakula kila kitu.
Kwa hiyo cha msingi tuzingatie
Ndio kwa sababu nataka dawa.
Sasa hiyo dawa si
hayo tu.
Alofungua mic tunaomba afunge mic.
Kuna sauti zinaingiliana.
Kuna mmoja akafungua mic, Mr. Daudi, mic hujafunga, basi naifunga mimi. Haya, okay, tuendelee. Nishaifunga tayari. Tuendelee Dr.
Cha msingi haya, cha msingi ni kuzingatia mazingatio tunayoambiwa na Revival moja mbili tatu.
Dr. Abuu.
Uzuri wa grupu hili, siku zote nasema uzuri wa grupu hili, sijapata kuonapo mimi grupu lolote lile ambalo watu wanapeana, yani wana challenge, yani wanabadilishana mawazo. Kwa mfano kama leo tumeona dada Evaline ameendesha kipindi kana kwamba yani ameiva, yani hata kama tunasema Dr. Masudi hayupo hapo juu, akikaa yeye anaongoza anamaliza kabisa. Umeona, hii yote ameipata home Revival, na uzuri ni kwamba hata Evaline hapo ameongea kwamba yani hili sio grupu lile la kwamba mtu ana misimamo yake tu kwamba anasema hichi hapana, hichi hapana, hapana. Sikiliza mwili wako unasemaje. Sikiliza mwili wangu mimi hautaki maziwa, maziwa yana shida. Mwili wangu mimi choroko zina shida, huyu mwingine akila, that's it. Kwa hiyo hapo tumekwenda mbali sana, yaani tumepiga hatua moja kubwa sana. Kwa sababu gani? Actually kuna sehemu nyingine huko watu wanasema kula kulingana na nini, blood grouping. Sasa blood grouping, hiyo blood grouping wengine inakataa, inagonga kabisa, nakwambia group hili usile chakula hichi, kula chakula hichi, lakini inagonga. Sasa ukija Revive hapa tunakwambia kwamba unachotakiwa kufanya usikilize mwili wako, that's it. Yaani hiyo ndo kitu cha msingi, yaani hicho imevunja hata ile blood grouping, kwa sababu inadifa wakati mwingine huku inadifa na watu tunagombana sana. Naomba niishie hapa kidogo.
Asante Dr. Abuu kwa kutilia mkazo na kwa kusisitiza na kwa kuonyesha ubora wa hii mijadala yetu pamoja na hili grupu ikiwemo pamoja na live na kuonyesha kuwa sisi tuko huru. Yoyote yule ambaye ataleta jambo ilikuwa zuri tunashirikiana naye, likiwa baya tunamshauri kuwa hili achana nalo, kufuata mbadala wake. Dadangu Madam Evaline, kuna kitu kimoja kwako nimejifunza na hichi watu wote wanatakiwa wajifunze. Dadangu Madam Evaline, umesema kuwa umeacha kukubali kutumia dawa za kisukari baada ya kupima HbA1c ya miezi 3 kuwa imesoma iko juu ya 14. Sasa ukakataa kutumia dawa za kisukari baada tu ya kusema kwa tupa historia yako ndogo kuwa mzazi wako alipewa dawa za sukari hali ya kuwa alikuwa hana sukari. Lile jambo likakukaa rohoni, ikawa asbabu wewe usitumie dawa za sukari. Hii ilikuwa nataka kusema vipi? Kuwa hakuna jambo lolote ambalo lina hasara moja kwa moja na likakosa faida, au hakuna jambo lolote lenye faida total moja kwa moja likakosa hasara. Dawa za sukari imekuwa asbabu mama kuzidiwa, akakuwa hatoi kauli mpaka mauti yake yakamfika. Lakini dawa za sukari hizo hizo ndo zilizompa somo Madam Evaline mpaka leo, kuwa japokuwa alikuwa na sukari hakufanikiwa ama hakuthubutu kuchukua dawa ya sukari kuitia ndani ya mwili wake, na ikamfanikiwa leo sukari yake kuwa inasoma 4 5 4 5 4 5. Kwa maana hiyo, yakikujia matatizo yapokee kuwa matatizo, pambana nayo, lakini jua katika matatizo hayo una mazingatio ndani yake na unatakiwa uzingatie. Si yamekujia matatizo ukaendelea kulaumu, aidha kumlaumu Mola wako, aidha alikusababishia matatizo, au kulaumu nyota yako kama baadhi ya watu. Kwa maana hili mimi ndo nilojifunza kwa dada yetu Madam Evaline. Madam Evaline, karibu ili uweze kutufungia live ya leo. Asante.
Asante, nilikuwa nataka kuongea kitu kimoja kuhusu maziwa. Maziwa yanatumika na watu wengi, na mimi ni Mmasai, nimekulia maziwa. Hakuna kitu nakijua kama maziwa na nyama. Babu yangu, bibi yangu mpaka wanakufa walikuwa wali samaki, na kuna wengine pia wapo awali hawana hata dini, lakini kwa kuwa ni asili yangu sijaacha. Niliendelea kujichunguza na kuangalia, ninasoma pia sana. Mwaka jana nilikuwa Zanzibar huko Nungwi kwenye zile hoteli tunaenda kule. Nilipofika mjini nikanunua viungo. Kuna vile viungo vimekaa kama star, vinaitwa nini labda sijui kuelezea watu.
Kama star zile nyekundu, sio sana tunavita kwa star. Nadhani tuchakuelekezana sana mwenye jina lake vile star la Kiswahili.
La Kiswahili sijui sana.
Star Anita, Star Anisa na
Sasa vile vinaitwa hivyo. Vile mimi katika kuchimba chimba kwangu vile vinatoa gesi. Kwa hiyo nilivichukua vya kutosha. Siku hizi naweka kwenye chai yangu, naweka na mdalasini, vinachemkia kule na tangawizi. Kwa hiyo nakunywa chai burudani kabisa, sipati gesi, siweki sukari, na kunywa kwa uchache, hasa wakati wa weekend na sipati gesi. Kwa hicho kiungo pia kinatoa gesi, wanaweza wanaopenda maziwa wakakiwekea na mdalasini na tangawizi, inasaidia.
Nimekuwa mute. Samani dokta.
Naam, bila samahani.
Samani dokta. Nitaka tu kuongezea hapo kwenye hiyo star seed.
Ehe.
Star seed kwa manufaa ya kwetu sisi wagonjwa wa sukari, pia ni kinywaji kizuri sana, kinashusha pia nani sukari. Hiyo star seed. Watu wengi sasa hivi wanaitumia majumbani kama ni kushusha sukari, hata wanasema matatizo ya tumbo, yani inatibu magonjwa mengi. Hata ukienda kwenye simu uka Google usome manufaa ya star seed, utaona pale maelezo yake.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ni vizuri tukakitumia. Ni hilo tu.
Shukran sana, shukran sana kwa kutuongezea hapo. Kuna dada yetu Madam Nuru amenyosha mkono, acha tumkaribishe naye. Madam Nuru, karibu.
Zima nani mic.
Madam Nuru, fungua mic yako au umenyosha mkono bahati mbaya? Ha, dada yetu Evaline, malizia.
Kwa hiyo kwa ufupi, wahanga wenzangu wa sukari, kama alivyosema Dr. Abuu, ugonjwa huu ni kubadilisha tu mfumo wa maisha. Usipaniki sana, tulia, kaa chini, tafakari kilichoko mbele yako ni kigumu, alafu fanya maamuzi. Inawezekana kabisa, na ukishaingia kwenye njia ile usitoke. Usimwone mtu amefanya hiki ukaiga. Wewe tembea na maisha yako, angalia ufanye nini ambacho ni bora kwa maisha yako. Mimi hata niende wapi, watu wanafanya nini, mimi siangalii. Najua ratiba zangu, naheshimu mwili wangu, tutafanikiwa. Ukimwangalia yule Daudi ana muda mfupi, lakini ameanza kuona matokeo. Matokeo mazuri kwetu sote yanawezekana. Tujikubali, wala usiwe mnyonge, usiwe na mawazo. Muombe Mungu wako, songa mbele, kila kitu kinawezekana. Mtu anayetaka ushauri anaweza kanipigia. Ninakuwa busy kazini, simu yangu hii ndio simu ya kazini, niko kampuni za mitandao ya simu.
Nitumie tu message, sema mimi mwanakikundi mwenzako, mimi nitakupigia muda wowote, wakati wowote, tutayajenga. Karibuni sana, asanteni, usiku mwema.
Asante, naomba utaje namba yako. Watu tumeambiwa kamate kalamu na mapema. Taja namba yako. Jamani, tuko busy zaidi, maana yake mtext mtu mtumie message. Madam Evaline, kuna kadha wa kadha wa kadha, amepata wasa, amesoma message yako, atakupigia. Madam Evaline, taja namba yako tafadhali.
Nitawapigia pasipo shaka, tutaongea, tutasaidizana. Namba yangu ya simu ni 0
0
754
754
710
710 710 au 71 0
980.
980 au 980 980 98 0.
Kiona sipokei, nakuwa kwenye vikao muda mwingi, nakuwa safari, lakini nitakupigia tu, tutaongea. Na naomba tujizingatie, tujipende, tuwe na amani, tutapona tu. Pona kupo, na huu mwaka tusiuache ukaenda. Huu ni mwaka wa kufosi kwenye sukari zetu hizo, tufosi mpaka tutoke wote. Asanteni.
Asante sana dada yetu Evaline, shukran sana kwa kuhosti live ya leo. Mwenyezi Mungu akufungulie hili na jengine, uwe mwalimu mzuri kwetu sisi na kwa waliokuzunguka. Vile vile kwa waliohudhuria live, itumie fursa hii. Jambo hulioni umuhimu wake mpaka likutoke. Umepata umuhimu ama umepata nafasi ya kuingia katika Reviva, itumie hii nafasi. Itafika kipindi simu itaharibika, mawasiliano yetu utayapoteza, utatafuta namba zetu mpaka utachoka. Kuna watu wametafuta namba yangu mimi miaka 3, wanakuja kuiona kwanza, walichinja mbuzi walipokuja kuipata, wakaja kuniona tena huko kwenye mitandao. We, hii fursa unayo, itumie kabla hujachelewa. Itumie hii fursa. Tumehudhuria live leo, umefanikiwa kuhudhuria live, live ya kesho usikose, hudhuria tena, na kesho kutwa usikose, hudhuria tena. Mwisho utakiona jambo haliwezekani, lakini kila mindset yako ikibadilika, basi elewa na wewe unabadilika. Kuna siku Dr. Abuu ametuma nadhani ki memo kuwa kwanza pona akili halafu ndo pona maradhi. Sasa hii live itakusaidia upo na akili yako, halafu na maradhi ya sukari yataondoka automatic. Kwa haya machache nikutakieni usiku mwema. Usisahau kupiga screenshot, kutuma ndani ya grupu lako. Kama umo ndani ya magrupu matatu, tuma magrupu yote matatu. Ikiwa mtu hawezi kuhudhuria live, kauliza uko online, tumia nafasi hiyo kumwelekeza. Madam Evaline, asante sana na Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri. Nyote nakutakieni usiku mwema. Thank you.
Mbona
Asante dokta.